Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania bado wamezidi kuwa wengi kweli kweli hapa kwa AALIYAH. Baada ya AALIYAH bwana kuwa ameposti picha zake katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, amependeza, na hapo anasema ni mavazi fulani hivi ya utamaduni, one time for the culture, ndo kitu ambacho AALIYAH akaweza kukiandika. Huyu hapa anajiita Esther akaja akasema, ila Simba shida nini? Kwamba bwana Diamond shida nini mzee? Unaachaje chombo kama hiyo unarukaruka? Yakasa pia kwamba AALIYAH mama leo, kwamba AALIYAH mama lao, anasema Diamond baba lao, anajiita fans Simba la Masimba Dangote. Anajiita Miraji Twaha, amekuja na kuweka emoji za love. Grace akaja akasema hiyo bendera nyingine ya nchi gani jamani? Anajiita Swami akaja akasema kwamba na hivyo vinywele vimefunika komwe, basi umewaka balaa. One is two akaweka emoji za love na moto. One is two akaja akasema Diamond njoo uone wifi yetu tunayemtaka sisi watu wa Tandale. So hapa anasema Diamond Platnumz aje aone mtu ambaye wanataka awe naye kwenye mahusiano. Anajiita Dai Yangi akaja akasema you are so cute. Huyu akasema kwamba kwani wewe dada hatuwezi tukawa marafiki. Anajiita Cherehani Tanzania. Aisha akaja akasema kwamba vitambaa kama hivyo vipo mashallah. Huyu akasema kwamba Peace ya Mondi, anajiita pesa tusimbo. Huyu akaja akasema kwamba anajiita Salhi akaja akasema kwamba thought Shensea. Akasema kwamba anajiita Idi Platnumz akaja akasema chombo ya bosi, kwa sababu kwamba nikajua Zari picha ya kwanza. Huyu akaja akasema Diamond alifeli wapi aisee, anajiita Kimwanga. V Quality akaja kwa emoji za love. Huyu hapa akaja akasema kwamba pain killer wa ZUCHU, mtoto rangi moja na amepoa, alafu mrembo. Anasema Mrs Diamond original. Anajiita Abanyasi Stella. Arafa akaja akasema chuma hiki hapa sio yule Mswahili wetu. Huyu akaja akasema bibi ya Diamond si ndio? Huyu akasema pia kwamba Somalia girl, Somalian girl. Anasema piga kelele kwa sababu kwamba kasuka ka makeup. Anasema kasura ka makeup, okay. Kwa sababu kwamba we na Mondi aisee mmeendana sana. Huna makuu wala hujisifu hovyo. One love. Anajiita Hawa Tanzania. Kwa sababu kwamba my sister yakasema kwamba mashallah mashallah mashallah. Yakasema pia kwamba mashallah, so beautiful, mzuri kama demu wangu aisee. Kwa sababu kwamba beautiful, proud to be. Huyu akasema kwamba king'ang'a kazi anayo. Kwa sababu kwamba ila wewe bwana ni chuma. Huyu akasema pia kwamba for the best fresh fruit and vegetable. Huyu akasema kwamba bi mzuri kweli kweli, very demure. Kwa sababu kwamba hukufaa kuwa na mbongo haki. Mungu fundi bwana. Katoto kazuri haka jamani. Kazuri haka kadada huwa nakapendaga japo sikajui walai. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Ama anasema mashallah kazungu. Akasema kwamba sema huwa ni kazuri sana wewe. Kwa sababu kwamba dream girl mashallah. Akaja akasema kwamba Mama Dangote favorite. Mashallah kiboko ya ZUCHU. Kipenzi cha Mama D, you look like Nicki Minaj. Mashallah mtoto mzuri, umependeza sana. Love you so much. Natamani hata uwe dada yangu. Kama Cardi B jamani. Kwa sababu kwamba roho ya yakasa kwamba mtoto mzuri dadangu kipenzi AALIYAH, mbona mkono kama mzungu mzuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba bi mzuri son mke wetu si tunakupenda, wengine wabaki tu kuwa wafanyakazi. Kwa sababu kwamba alafu ndo ZUCHU anamwambia Diamond Platnumz achague kati ya AALIYAH. Hivi kweli ZUCHU ana akili? Huyu akaja akasema.
Aaliyah chombo ya Simba, chombo ya Dangote. So anasema suni unaitwa Mrs. Nasibu. Yakaja akasema Delulu. Yakaja akasema kwamba huu sasa ni umbea. Kwa sasa kwamba uzuri tu, dada wa kazi. By the way, huyu ni Amigel. Anamwambia kwamba uzuri tu dada wa kazi. Ali akaja akasema kwamba my dada wa kazi. Naona wanafahamiana, wanataniana. By the way, wanafanya kazi kwenye kipindi kimoja. Yakasema kwamba ila wewe mdada bwana ni mzuri sana, anajiita Shamira. Neema akaja akasema da mpaka sio poa ise, wewe ni mzuri kiasi hiko. Anajiita Hamsan Hassan akaja akasema pole kwa uzuri my dear. Suna akaja akasema kwamba huyu demu ni mzuri kinoma noma yani. Anajiita King akaja akasema my queen, I'm around. Nasibu Halidi akaja akasema kwamba hapa naelewa baada ya ule ukimya Wasafi ghafla nasikia kuna media inaitwa Crown wekinaofuata mara Ali akarudi Usafini. Mwamba alijiwahi mapema kabla shetani hajashikilia mchezo. So hapa anasema kwamba hapa sasa ndo anaelewa kwa ule ukimya wa aliyokuwa nao Aaliyah, mara ghafla akasikia kuna media inaitwa Crown. Anasema mara ghafla akasikia Ali akarudi Usafini, so ni kama Diamond aliwahi. Shafii Singe kaja kuweka emoji za moto na love. Yakaja anajiita Wakishua kaja akasema wewe huwa ni mzuri sana mno tu. Mondi sijui alizingua nini aisee. Da kweli kwenye miti hakuna wajinzi. Kwa sababu kwamba kwani umeambiwa amemuacha, mbona wako wote na hawawezi achana, labda atoke Zuchu ila sio huyo. Yakasema kwamba unajua ni kwa nini aliondoka Wasafi? Yakasema kwamba sasa ulisikia wapi mwanaume anakula uzuri?
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.